Spika wa zamani wa Bunge na mbunge wa Kongwa aliyemaliza muda wake Job Ndugai amefariki dunia. Taarifa ya Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ambayo imetolewa jana Jumatano Agosti 6 mwaka 2025 na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma imetaja kuwa Ndugai amefariki jijini Dodoma. Awali zilianza kutembea taarifa za kwenye mitandao ambazo hazikuwa na uthibitisho kuwa Ndugai alifariki katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambako alikimbizwa juzi kwa matibabu. Na nukuu, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma, imesema sehemu ya taarifa ya spika. Katika taarifa zisizo rasmi juzi, baada ya matokeo ya kura za maoni, kiongozi huyo na wapambe wachache alikwenda nao nyumbani kwake wakifurahia ushindi, lakini ghafla akajisikia vibaya. Katika matokeo yaliyotangazwa na katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala kwenye kura za maoni, Ndugai aliongoza kwa kura 5692 akifuatiwa na Isaya Mngurumi aliyepata kura 2602, Deus Seif 1260, Dr. Samora Mshang'a 544, Dr. Simon Ngatunga 517, Elias Mdao 435, Philip Chiwanga 558, Paschal Mahinyila 331, Barozi Emmanuel Mbena 232 na Ngaya Mazanda 195. Kwa mara ya kwanza Ndugai aliingia bungeni mwaka 2000 akichukua kijiti kutoka kwa Gideon Sengangwa aliyedumu kwa muda mrefu kabla ya kuachiwa kwa hiari yake. Akiwa bungeni, Ndugai alihudumu kwa muda mrefu nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya maliasili na utalii ambayo ilimpa fursa ya kuwa mwenyekiti wa bunge. Mbali na hilo, alipata nafasi ya kuwa naibu spika wa bunge katika bunge la 10 ambalo liliongozwa na Anne Makinda. Kwenye bunge la 11 Makinda hakugombea na hivyo Ndugai akachukuliwa kuwa spika na nafasi ya naibu ikachukuliwa na Dr. Tulia Ackson. Novemba 2020 alichaguliwa kwa kipindi cha pili kuendelea na nafasi ya spika, lakini atajiuzuru Januari 6, 2022 baada ya kuingia kwenye mzozo na mamlaka kwa kutokukubaliana na kauli aliyotoa Disemba 31 mwaka 2021 kwenye mkutano mkuu wa taasisi ya Mikalile ya Wanyausi maisha ya wazawa wa Wagogo kwamba nchi imeingia madeni makubwa, huenda ingepigwa mnada. Alipopigiwa simu, katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala amepokea simu huku akitoa sauti ya kwikwi kama mtu anayelia, na nukuu, ni kweli ndugu mwandishi, hizo taarifa zimetuumiza sana, naomba tuwasiliane wakati mwingine, amesema Mkaugala. Mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo la Mvumi Livingstone Lusinde maarufu kama Kibajaji amesema kifo cha Ndugai ni pigo kwake na wabunge wengine, kwani alikuwa mwenyekiti wa wabunge wa mkoa. Kibajaji anasema Ndugai hakuwa na mashaka na alifanya kazi kwa kujiamini zaidi, akiamua kusimamia jambo hakupenda kupepesa macho, na yeye walifahamiana mwaka 2005 alipokuwa katibu msaidizi wa CCM wilaya ya Kongwa. Endelea kufuatilia Mwananchi kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Jesse Tunuka.